Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo. Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
Mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, tunakushukuru kwa kuweza kujiunga pamoja nasi siku ya leo. Tunaendelea kukualika mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ambayo unaendelea kutufuata kabisa kila mara. Tukiwa hapa ndani ya studio zetu, tunaendelea kukualika ili uweze kuendelea kujiunga pamoja nasi. Na tukiwa hapa tunaendelea kusema asante tena. Asante kwa kuendelea kujiunga kabisa, endelea kujiunga, endelea kujiunga. Na bila kukawia nataka kusema ya kwamba asante kwa wakati kama na huu ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Na tunakualika mtazamaji wetu, tunakualika mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Basi karibu tena ndugu mpenzi, ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi, na ninajua kwamba kila kitu kina wakati wake na neema ya Mungu bado inaendelea kuwa pamoja nasi. Mbele ya yote ningetaka tu kukualika na kusema karibu. Karibu kwa wakati mzuri huu ambao niko tena hapa mbele za uso wako. Mtazamaji wetu, unajua wakati moja tunahitaji kuzungumuza na wewe, tunahitaji kuzungumuza ili tuweze kuongea, tuendelee kuongea na kuendelea kuzungumuza kabisa. Mimi ambaye niko hapa ninaitwa kwa jina la Solomoni ama Evangelist ama brother. Ukijisikia kuniita brother ni sawa, nitashukuru. Mimi sina problem. Ukiniita brother Solomon Baleke nitakushukuru kwa sababu mimi ndiye mtangazaji wako ambaye niko naye wakati kama na huu. Nataka uendelee kushare video yetu, endelea kushare video yetu, endelea kushare video yetu. Na wakati ambapo unaendelea kushare video yetu, tunakushukuru kwa kuweza kushare video yetu. Mtazamaji, endelea kushare video yetu. Na leo hapa ndani ya studio ya Winnipeg Swahili TV niko nimependa niweze kukukaribisha ili tuweze kuzungumuza mawili matatu. Najua haiko rahisi kusema kwamba tuweze kuzungumzia mambo fulani, lakini nilisema ya kwamba tuko hapa ili tuweze kuwa tunasaidiana katika mawazo fulani, katika ma ideas fulani, katika mambo fulani fulani ambayo tunaweza kuyazungumzia ili tuweze kuzungumza kuhusu maisha ya leo, maisha ya kesho, maisha ya sasa, maisha ijayo. Na nitakwenda kufungua kipindi hiki, na leo nitakwenda kuzungumzia jambo fulani ambayo niliona leo niweze kuliongea, ambayo liko hapo kwenye screen. Nilitaka tuzungumzie jambo fulani ambayo ninazungumzia. Je, ni vizuri mtu ama mtu kutafutiwa mume ama mke na mzazi? Hiyo ndio swali ya leo. Unajua tuna wazazi, na wakati ambapo tuna wazazi, mzazi ana heshima zake, na kwa sababu Biblia inasema kwamba mzazi ni Mungu wetu, ni Mungu wetu wa duniani. So kwa hivyo nilitaka tu kuuliza ikiwa utakuwa pia na mchango wako unaweza kuchangia. Kuna swali hapo mbele ambayo ninazungumzia, je, ni kitu ama ni vizuri mzazi kumtafutia mtoto wake wa kike ama wa kiume, kumtafutia mwanamke? So endelea kujiunga pamoja na sisi ili tuendelee kuzungumza. Ninakupatia muda kidogo ili endelee kushare video, Endelea kushare hii video pamoja ili tuweze kusaidia kabisa hawa ndugu ambao watakwenda kufuatana pamoja nasi. Nataka tu uendelee kuchangia kwa hii dakika mbili nitakupatia, tukiendelea kusubiri subiri, uendelee kushare video yetu. Jisikie kuendelea kushare video yetu kwa sababu bila wewe kushare sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, naendelea kukualika, endelea kushare video yetu. Endelea kushare video yetu ili tuende kuzungumzia mada yetu ambayo tuko nayo. Na mada yetu ya leo nimesema, je, ni vizuri mtu ama mzazi kumtafutia mtoto wake wa kiume ama wa kike mtoto ama mwanamke ama mwanaume? Hiyo ndo mada yetu ya leo. Sasa sijui wewe unafikiria nini, wala wewe utakuwa unafikiria nini kwa siku ya leo. So kwa hivyo ningetaka tu kukualika ni kuambia kwamba tukiwa ndani ya studio sisi tunaendelea tu kuachilia vitu vizuri kwako ili tuweze kuchangia. Ukiangalia hapo vizuri kuna namba ya simu ambayo iko hapo. Kuna namba ya simu ambayo iko hapo mbele kabisa hapo. Ni namba ya simu, ni ikiwa uko nje utaweza weka 1 1 mbele, lakini ukiwa uko Winnipeg ni 204-8694-460. So unaweza piga hiyo namba ya simu ili uweze kuchangia. Ikiwa unajisikia kwamba unaweza kuchangia kwa hii mada ya leo ambayo nitakuwa pamoja na wewe kwa dakika kidogo tu, tuweze kuchangia hii mada ya leo. Karibu sana Evangelist Daniel Kamana. Tuna mada nzuri ambayo tunataka kuzungumzia kidogo kwa dakika kidogo, kusema ni vizuri mzazi wako kukutafutia mwanamke ama ni vizuri mzazi wako kukutafutia mwanaume? Basi nitakwenda kuambia jambo fulani mbele tuendelee. Nataka kwanza kumshukuru Mungu. Acha niombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru. Ninasema asante kwa wakati huu mzuri ambao umeweza kuwa pamoja nami kwa wakati kama na huu ambao umenipatia niweze kuzungumza na wajoli wako, niweze kuzungumza na watu wako. Ninataka tu kuongea na watu kwa ajili ya topic hii ambayo ninaweza kuwa ni topic ambayo iko very sensitive kwa watu wengine, lakini Mungu ninakuhitaji Bwana ili uweze kuwa pamoja nami kwa wakati kama na huu, wakati mzuri, jioni ya leo, usiku wa leo, ambao nakwenda kuzungumza na watu kuhusu hii mada ya leo. Mungu nipe nguvu, Mungu nipe uweza, Mungu nipe ujasiri, Mungu nipe mkono wako wa upendo ili niweze kusimama kama vile unavyotaka. Asante kwa sababu utakwenda kuniongoza hadi wakati nitakapokwenda kumaliza hii mada ya leo. Basi Mungu akubariki, na yule ambaye atakwenda kutufuata mubariki pia. Endelea kuwajiunga watu wajiunge ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Basi nakushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Basi asante sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Nilipenda tu kukuambia kwamba leo tunazungumzia mada fulani hiyo ambayo unaona hapo kwenye screen. Ni mada nzuri sana, ni mada ambayo maybe watu wengi kila mara tunajiuliza, lakini tungependa tuzungumzie jambo hili. Nimesema nambari ya simu iko hapo 2 4 2 4 2 0 4 8 6 8 6 9 ama kenda 4 4 6 0. So unaweza kuzungumza ili unaweza kuchangia, unaweza kuchangia swali ikiwa unataka kuchangia, na hiyo namba pia tunaweza unaweza ukapiga ili tusikie mawazo yako ni yapi. Lakini nataka kuuliza hivi, je, ni mzuri mzazi kumtafutia mtoto wake ama mume, mtoto wake wa kiume ama wa kike kumtafutia mwanamke wa kuoa ama mwanaume wa kuoa? Hiyo ndio swali, kwa sababu kweli tunakuwa na mambo mengi sana ambayo watu wengi kila mara na dakika wanasema mimi siwezi kutafutia mtoto yangu mwanamke, siwezi kutafutia mtoto wangu mwanaume, msichana, mwanaume. So nataka ukuje leo na mawazo yako, tusikie leo unafikiria nini Eske ni mzuri kama tunaweza kutafutia watoto wetu wasichana ama wavulana? So ni swali kwako. So ningetaka tu mbele niendelee kwa sababu sisi ni mi nasema kwamba sisi ni Wakristo, na wakati tuko Wakristo lazima tuzungumze pia maneno ya Mungu ndani, unaona. So kwa hivyo ningetaka tu tusome katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo ambapo nitakwenda kuzungumzia jambo fulani, na mbele niweze kuzungumza kuhusu hiyo mambo, nataka tu kukuambia kwamba kumbuka kwamba tuna pia ugonjwa ama virusi vya corona ambavyo vinaendelea kuzunguka ndani ya ulimwengu. Na kwa hivyo ikiwa virusi vya corona vinaendelea katika ulimwengu na tayari tunapewa masharti ama tunaweza sema ni ya masharti kwa Kiswahili ama ma instruction kwa wale ambao wanajua Kiingereza vizuri, tunasema ni instructions. So kwa hivyo ningetaka tu kuambia kwamba endelea kushika zile instruction ambazo tunazoambiwa, na instruction ni kwamba wakati ambapo utaenda kwenye public, wakati ambapo utatembea kwa watu, wakati ambapo utaenda kusoko, wakati ambapo utaenda kazini, wakati ambapo utaenda kutembelea mtu jirani, please usisahau kuvaa mask yako, kwa sababu unapovaa mask unaendelea kuwakinga wengine, unaendelea kuwakingia wengine wale ambao wanaweza unaona, tunajaribu kuangalia tusiweze kuweka watu kwa risk, tusiweze kuwaambukiza watu. Ndio tunaambiwa kwamba lazima kuvaa mask. Hii mask inasaidia kukinga, inasaidia kukingia mtu mwingine ili asiweze kupata virusi hivi vya corona. Na pia tunaendelea kusema kwamba ikiwa unaweza kuwa kwamba unavaa mask, lakini pia usisahau kusanitize mikono yako, usisahau kusanitize. Unachukua sanitizer, una sanitize mikono mahali pote ambapo utaguza, mahali pote ambapo utatembea. Unaweza kuwa hata gari, unaweza gusa hata gari wakati unajua, wakati unaweza toka nje, unaweza kuta kwamba mtu aligusa pale, so unapasha kuchukua pia hiyo precaution ama hiyo tahadhari. Unachukua unagusa sanitizer yako, una sanitize mikono, bila kusahau hiyo distance sociale ambayo tunasema kwamba distance sociale ni kitu cha muhimu zaidi wakati ambapo unakuwa na ile hali ya kujiweka kando, yani kukua ile 6 feet ambao wanasema ama mita 2 ambao mtu unakuwa nayo tofauti na mwingine. Ndio tunasema kwamba ni mzuri zaidi kuwa na distance social. Distance social inatusaidia ili tusiweze kupana vile virusi ama tusiweze kuambukiza wengine vile virusi. Na ndio nilisema ya kwamba baada ya pale na kufatana na sheria ambayo ziko kwa leo, kuna sheria mpya ya hapa juu ya lockdown kusema kwamba no visit. Na nilikuwa nikisoma mahali wakasema kwamba they only allow one person, yani wanaruhusu tu mtu mmoja ambaye anaweza, mtu mmoja peke yake ndio anaweza kukutembelea, anaweza kuja pale akakutembelea wewe. Yani hawaruhusi watu wawili, na ule mtu anapasha kuwe ni mtu mmoja ndio atakuwa anakuja. Kama ni Baleke ndio atakukuja kukutembelea, ni Baleke tu. Hapana leo Baleke, hapana kesho sijui Frederike, kesho kutwa sijui ni nani, sijui wanataka kama ni Baleke, ni Baleke ndio atakuwa na visit. So kwa hivyo ndugu yangu mambo itaenda kuwa nguvu kidogo, lakini nilisema juzi ya kwamba tusijali kwa sababu tunaweza kupigiana masimu kwa video, tunaweza kuonana kupitia video, naweza nipigia. Na kwa hivyo nataka kuambia kwamba tuendelee kuzingatia kweli ugonjwa upo, ugonjwa upo, ya ugonjwa upo kabisa, watu wameugonjwa na bado maisha yanaendelea. Lakini kwa wewe mwenyewe haujapata huo ugonjwa, endelea kushika tahadhari, kwa sababu inaonekana wewe ambaye haujaupata wewe ndio ungali danger. Kufuatana na vile wanazungumza kwamba kumwenyewe hajaupata ndio angali danger, kwa sababu Anaweza kupana ile virus bila kujua. Na jambo lingine ni kusema kwamba hautajua kama unaua ugonjwa wakati ambapo haujajipimisha. Lazima uende upimwe, wakupime, ujue kama nimekuwa nayo ni mafua. Ni kama vile unaweza enda upimwe malaria, uambiwe una malaria ama hauna malaria. So jambo lingine ni kusema kwamba kama vile nilivyokuambia, nilikwambia kwamba tuko tu hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV, tutakuwa tukikuletea vitu fulani, mada fulani fulani, na wakati mwingine itafika mahali tutakuwa tukileta watu kwenye screen zetu live ili tuweze kuzungumuza wakiwa na mamada, tutakuwa tunazungumuza na wao. Lakini kwangu mimi ninaendelea kukupatia hii mada. Leo nilisema kwamba nizungumzie mada ya kusema, je, ni vizuri mzazi kumtafutia mtoto wake mwanamke? Na ikiwa anaweza kumtafutia mtoto wake mwanamke, kuna madhara gani yanaweza kutokea ama kuna mafaa gani yanaweza kutokea? Kama mzazi ukimtafutia mtoto yako mwanamke, madhara gani yanaweza kutokea ama ina mafaa gani ya we mzazi kumtafutia? Je, kuna lawama baadaye ama je kuna faida baadaye? Basi tuendelee kufuata Winnipeg Swahili TV, usibanduke, endelea tu kufuata, pia endelea kushare video zetu ili watu wengine wasikose mada hii ya leo. So bila kukawia, kama vile nilikwambia, sisi ni Wakristo ambao tuna access kanisa, tuna access neno la Mungu, na kwa hivyo ningependa tu nianze na neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Biblia katika kitabu cha Mwanzo ndio nitakwenda kuzungumzia leo kidogo katika kitabu cha Mwanzo. So katika kitabu cha Mwanzo mstari wake wa Biblia ama chapitre 24 ndio tutazungumzia mlango wa 24 mstari wake wa okay, tunaweza angalia hapa Mwanzo kwanza, tuanzie hapa Mwanzo historia kidogo, kisha tutaruka tena kidogo hapa 11. Okay, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 24, Biblia inasema basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za hutamtwalia mwanangu binti katika binti mke katika binti za Wakanani ambao wanakaa kati yao, ama ambao nakaa kati yao. Bali hapa kuine sasa ndo nataka, bali enda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Hapa sasa ndo niko nataka kuzungumzia, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Nani anamchagua? Mwenyewe anamchagua ni Abrahamu ndio anamtuma mtumishi wake aende amtafutie nani? Aende amtafutie Isaka mwana mke, na anamwambia huyu mtumishi, usijaribu kumuoa kwa Wakanani, lakini enda umuoe, umtafute wapi? Tusikie sasa. Akasema bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliyotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. So acha tusimamie kwanza pale. 11 anasema sasa mtumishi wakati alipoenda, Biblia inasema kwamba alienda kwenye kisima akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji. Wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji, naye akasema, E Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe maji, akasema unywe nami nitamnywesha na ngamia zako pia. Basi huyo nawe ndiye yule uliye mchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umefadhili bwana wangu. Basi tusimamie pale. Nataka kusema hivi, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ya kwamba leo tuko tunazungumzia juu ya mada ambayo naiona hapo. Nilisema unaweza kupiga simu baadaye ikiwa unajisikia kwamba unaweza kupiga simu ili tuweze kuchangia kwa mada ya leo. Na mada yetu ya leo nilisema ya kwamba tuko tunazungumzia, je, ni vizuri mtu kutafutiwa mke ama mume na mzazi? Hilo ndio swali langu. Je, ni mzuri mzazi wako akutafutie mwanamke wa kuoa? Na ikiwa mzazi wako atakutafutia mwanamke wa kuoa, madhara ni yapi? Na ikiwa mzazi atakutafutia mwanamke wa kuoa, mazuri ama benefits zake ni gani? Basi ninajua sitakupatia vitu vingi zaidi, lakini nataka ikiwa utakuwa na muda wa kuchangia, unaweza piga simu ulete tu maono mbili tatu ili tuweze kusikia mawazo yako. Biblia hapo inasema katika kitabu cha Mwanzo 24, ukianza pale Mwanzo utapata ni historia ya nani? Historia ya Abrahamu. Abrahamu wakati ambapo alianza kuzeeka, amekuwa kabisa kama vile mnavyojua kwamba alipata Isaka akiwa mzee, na ilionekana kwamba ni mtoto wake wa promise ambaye Mungu alimpatia aweze kubarikiwa naye. Akamwambia, nitakubariki mtoto wa uzao, na mtoto wa uzao wake alikuwa ni Abrahamu kufuatana na historia ya Biblia. Tunajua amemzaa Ismael, na lakini Mungu hakukuwa baraka za Mungu hazikuwa zinaenda. Though Ismael alibarikiwa, lakini uzao wake yule ambao Mungu alikuwa anataka kumbariki ni Isaka. Basi ilifika wakati ambapo Mungu Abrahamu anataka sasa, Ibrahimu anataka kujiendea zake, amekuwa mzee, hawezi kujiweza. Basi ikabidi amuite mtumishi wake, na wakati alimuita mtumishi wake, Biblia inasema kwamba alimuita mtumishi wake, akamchukua mkono akamuweka kwenye paja, na inaonekana kulikuwa vitu vinaitwa instructions ama kulikuwa ile mielekezo. Alikuwa anamuelekeza mtumishi na kumwambia kwamba mimi kufuatana na mimi singependa uoe mwanamke hapa katika nchi ya Ukanani, lakini ningependa uende urudie nyumbani kwetu, uende uoe mwanamke kwa ajili ya mtoto wangu.
Sasa swali langu linakuja hivi, mtazamaji ambaye unayetutazama, nimesema nimeweka namba ya simu pale ni 20486944460. Ikiwa unaweza kuwa na mawazo zaidi, unaweza kukatupigia ili tuweze kusikia mawazo yako ambayo unaweza kuyachangia kuhusu je, ni vizuri mzazi kama mzazi kumchagulia mtoto wako mwanamke wa kuoa ama mwanaume wa kumuoa? Na ikiwa unaweza kumtafutia mtoto wako mwanaume wa kumuoa ama binti wako mwanaume wa kumuoa ama kijana wako mwanamke ambaye ataoa, madhara gani ambayo najua yanaweza kutokea? Madhara gani ambayo najua leo ukifanya vile inaweza kutokea? Kwanza kuko masababu fulani fulani. Unajua, mimi nataka kuzungumza hivi. Nataka kukumbusha kwamba uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Unaweza kushare video yetu, pia unaweza kwenda kwenye YouTube, pia utatupata pale, tuko pale kwenye YouTube, utatupata pale, utapata hizi video ziko pale na unaendelea kuzifata zaidi. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Na vile vile naendelea kukuambia kwamba bado tutaendelea kukuletea vitu vingine vingine tofauti pia kutoka Afrika na mahali pengine, lakini kuna tunaendelea kuupdate vitu ambapo kwenye studio zetu za Uvira, na karibuni tutakuwa tukikuletea wakati ambapo zile maapare na vingine zikifika kule, ambapo tutakuwa tuko na sound, kila kitu, tekniki yote itakuwa iko sawa, basi tutaendelea kukuletea vitu vizuri bado pia. Na kwa hivyo nilikwambia kwamba usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Na hata basi turudi kwenye mada yetu. Mada yetu ni kwamba inawezekanaje wewe mzazi, eske inawezekana, acha niseme vile, je, inawezekana wewe mzazi kumtafutia mtoto wako mwanamke? Tumeona katika Biblia kwamba Abrahamu alimtuma mtumishi wake aende kumtafutia mtoto yake ama mwanae Isaka mwanamke. Na ukiona procedure, swali langu likawa, je, wakati ambapo unamtuma ama unamtafutia mtoto wako mwanamke ama mwanaume, je, ni yeye ndio anakuwa amempenda ama ni wewe mzazi ama ni wewe unakuwa umempenda? Najua mtumishi wa Mungu alienda kumtafuta mwanamke, ilibidi aombe kwa sababu ilibidi amwambie Mungu ampatie yani alama fulani azifanye ili ajue kama ni huyo ama aje. Najua inaweza happen, lakini sasa swali langu lilikuwa ni kubwa. Wakati ambapo unaenda kumtafutia mwanamke, unaenda kumtafutia wakati ambapo unaenda kumtafutia mwanaume mtoto yako, mtoto mwanamke, je, ule mtoto anampenda ule mtu? Je, walipendana ama inaenda mila? Acha nisome, kuna comment nimeona imeingia. Unaweza andika comment, tunaweza tukaisoma ili tuendelee kuzungumza mada. Nimeona hapa dada yetu Deborah Masi ameandika akasema hivi, siku hizi hapana. Aseme siku hizi hapana, hauwezi kumtafutia mwanaume ama mtoto. So anasema siku hizi hapana, zamani ilikuwa vile, but now mtoto lazima ampatie Mungu hitaji lake, yeye ndo atajua na mke au mume gani yeye aliyemuomba Mungu. Mungu anawaonyesha wazazi ili kuthibitisha where am I? Yeah. Kuthibitisha where am I? Mke au mume wake amwombaye ya Mungu anayemuonyesha wazazi ili kuthibitisha kuwa hao wawili wanastahili kuwa pamoja. Hiyo ni comment ya kutoka hapo kwa mtazamaji wetu ambaye ni Deborah. So nataka kusema hivi, ninasikia anasema kwa leo hapana, haiwezekani. Na wale ambao walioa zamani walifanyiwa vile, lakini tuliona kwamba wengi ambao walichaguliwa ama wengi ambao walichaguliwa wake na ndoa, ukiona kwa ndoa za zamani zilidumu. Sasa swali langu likawa, na mbona kwa leo ndoa hazidumu na watu wanajichagulia wenyewe? Sasa shua ni gani? Wale ambao walichaguliwa na wazazi, wale ambao walichaguliwa na wazazi wao, wale ambao walichaguliwa na wazazi wao wanaume na wanawake, tunaona wamoja wao ndoa zinadumu Na mpaka sasa hivi wanazeekeshana. Na wale ambao walijichagulia leo wengine hawadumu. Sasa ningetaka tu upige comment yako ili tuweze kusikia mawazo yako ni gani ambayo unaweza kutuma, mawazo gani ambayo unaweza andika comment tutaisoma, wala unaweza kupiga simu kwa hiyo namba ambayo iko hapo mbele kwenye screen yetu ili uweze kuchangia mawili matatu. Unajua kitu ninataka kusema hivi, nikirudia sasa kwa maisha kawaida. Kama vile dada yetu hapa Deborah amesema kwamba mbeleni wazazi walikuwa wanawachagulia watoto wanawake ama wanaume. Unakuta kwamba mimi kufatana na mimi binafsi nataka kusema hivi ya kwamba wakati ambapo nataka kuangalia mu aspect mbili ama mu njia mbili tofauti ya kuweza kumchagulia mtoto na kutoweza kumchagulia. So siweki video, lakini kuna namba ya simu unaweza ukapiga pale, kuko namba ya simu, ama unaweza kupiga hata ku WhatsApp, iko na namba ya, unaweza chukua hiyo namba ya simu ambayo ni 204 8 6 9 4 4 6 0. Unaweza ukapiga pale, unaweza iweka pale kwa WhatsApp, inaweza ukanipata pale tukaweza kuchangia, ukaweza kuchangia mada ya si kuleti kwa video, lakini na wakati utafika wa video, lakini kwa sasa hatufanyi video, ila unaweza ukapiga tu audio kwa comment, unaweza ukaita simu na ukapeana mawazo yako ama maoni yako kuhusu mada ambayo tuko nayo ya leo. So ndio nitaka kusema ya kwamba kufuatana na vile ambavyo tunavyovifanya ya kwamba unaweza kupiga ili tuzungumze, kwa sababu kuna mtu ameweka mawazo yake ama michango yake akisema kwamba zamani watu walikuwa wanachagulia watoto zao. Sasa tofauti ni mimi najiuliza sasa nini imebadilika mpaka leo watu wasichagulie watoto yao tena? Hiyo ndio nilikuwa najiuliza. Sasa na nilisema nitaongea mu aspect tofauti. Wakati mmoja najipata kwamba unachukua mwanamke, wazazi wanaweza kuchagulia mwanamke, lakini kumbuka wakati ambapo wazazi wamechagua, nataka kusema kwamba sio wewe utakuwa umempenda ule mwanamke. Wakati mimi kwa mfano mzazi wangu ataniambia oa msichana fulani ama olewa na mwanaume fulani, kwanza kutakuwa sababu fulani ambazo zitatuma mtu aweze kukutuma uende uowe mahali fulani. Jambo la kwanza ni kwamba ule mzazi anaangalia kwanza. Ukiona mbeleni wazazi walikuwa wanaangalia familia ya fulani, mtoto wangu akiolewa kwa familia fulani anaweza kuwa na maisha bora. Familia fulani na sisi tunaongeaka vizuri, tunaelewanaka, mtoto wetu akiolewa kule anaweza kuwa vizuri. Unaona, hiyo ni mojawapo ya sababu zilikuwa zina. Na ukiona ukiona Abrahamu aliona kwamba nikioea Isaka mwanamke kwetu itakuwa ya maana. Unaona kuna ile spirit watu wanasema oh, nikioa wa kwetu atasaidia, nikikufa leo atarudisha watoto kunyumba. Unaona vitu kama zile. Lakini sasa inakuwa tofauti kwa leo. Ule wa kwenu ambaye naye muoa haiko ndio yule tena nafanya kazi. Sasa vile ambavyo tulikuwa tunavitarajia kwamba vinaweza kuwa haiko ndio venye viko kwa sasa. Unakuta unamuoa mwanamke wa kwenu lakini hawezi tena kurudisha watoto kunyumba kama vile tunavyosema, wala yeye sasa ndio anakuwa mwiba, yeye ndio anakuwa kukutesa kuliko yeye ndio akuchunge. Sasa yeye ndio anakutesa na ndio wa kwenu. Sasa nataka kuuliza, wakati mzazi unamtafutia mtoto mwanaume ama mwanamke, unamtafutia mchumba ama mwanaume wa kumuoa ama mwenye atakaye muoa. Sasa nataka kuuliza sasa, wewe kama mzazi unaenda kumtafutia mke mtoto wako, sasa ni mtoto ndio anaoa ama ni wewe mzazi ndio unaoa? Kwa sababu unapooa unaenda kufatana na kriteria chako wewe, sio kriteria cha mtoto, ila ni kriteria chako. Kwa sababu wakati Ibrahimu alimtuma mtumishi wake kwenda kumtafutia mtoto kijana yake Isaka kwenda kumtafutia mwanamke, nafikiri hakupata sharti, lakini sharti zilitoka kwa mtumishi mwenyewe. Aliangalia Unasikia aliweka sharti akisema yule ambaye atakuja ashote maji, yule ambaye atashota maji apatie na ngamia zangu maji, ndio mwenyewe nitachukua. Unaona, sasa hapo tayari amechukua mwanamke mwenye hajaweka kriteria. Hatujui kama Isaka ama Isaac ama Isaka, hatujui kama Isaka alimupenda, lakini alibidi baby achukue yule mwanamke tu kwa sababu baba yake amesema vile. Lakini sasa kuna madhara mengi ambayo yanaweza yakatokea. Kumbuka wakati mzazi wako anakutafutia mwanamke, kitu chochote kitatokea, lawama itakuwa kwa yule mzazi. Baba, wewe ndio ulifanya hivi. Baba, wewe ndio ulinifanya hivi. Baba, mie sikuwa nataka, lakini ukataka nioe hivi. Sasa anakuwa mke wako, lakini sio, anakuwa mke wa baba, sio mke wako. Wazazi, nataka kusema hivi, wazazi wetu, wazazi ambao mnaendelea kutafutia watoto wanawake ama wanaume, please mjihadhari, ili kesho msikuje kulaumiwa kwanza kusema kama isingekuwa wewe singepitia yenyewe niko napitia. Kuna wazazi wengi leo wanajihukumu. Kuna wazazi ambao leo wanalaumiwa. Wazazi leo wanalaumiwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu leo wanaanza laumiwa, wanasema wewe ndio ulinifanya niweze kuolewa na huyu. Kama haingekuwa hivi singeweza. Wewe ndo ulinifanya ni huyu aniowe. Naona tena comment kutoka kwa dada Deborah. Mimi nitasoma, nitaendelea kusoma vile tuko tunaweza tunaongea. Naona anaandika siku hizi tunakimbilia kimbilia kuchukua mtu ambaye hatuna hata plan ya future pamoja. Watu siku hizi hawaowi sababu ya companionship. Wengi wanakimbilia kanzu au sauti ya harusi. Au sauti ya harusi. Wow, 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 wow. Ase watu wanakimbilia kanzu au suit ya harusi na suti ya harusi, na siku mbili tatu wanaanza juta. Nisinge kurupuka kuolewa au kuoa. Kuna watu wanaoana umoja mpagani na mwingine Mkristo au mwenye fia ya Mungu, wanakimbilia kwenye ndoa juu kuficha uzinifu wao. That's a point. That's a point. Yes, hiyo naongea ni point kabisa, na mimi na hiyo ni point kabisa. Ya, kuna watu wanafaa vile. Ukweli ni kwamba mtu anaweza ingia katika ndoa na kwa sababu ya kuona mimi ni mwimbaji na hakuna jinsi ninaweza kufanya uzinzi, mchungaji ataniona. Sasa juu ya hiyo inabidi aanze kufanya nini? Inabidi aingie tu kwa ndoa na hakukuwa tayari. Lakini nataka kusema hivi ya kwamba katika ulimwengu ambayo tunaishi, ile hali ya kutafutia watoto wanaume wa kuwaoa ama mwanamke wa kumuoa, naona kama inakuwa ni nzito kwa leo kufuatana na generation ambayo tuko nayo. Lakini pia inakuwa na umuhimu kama vile nilivyokuwa naongea. Unaona kama yeye Abrahamu ilibidi amtume mtumishi wake aende amtafutie mtoto yake mwanamke huko kwao, kwa sababu maybe alijua umuhimu wa kumtafutia mtoto wake mwanaume huko kwao. Unaona, alijua, maybe alifikiria kama vile nilivyosema, mtoto wangu akisha siku nitakufa ama siku watanini, mtoto wangu atarudia, damu yangu itarudia kule. Lakini sasa inakuwa tofauti siku hizi kwa sababu sio vile tunatarajia. Unajaribu kuoa, unasema unaenda oa kwenu, huyu ndio atanichungia, lakini kesho ndio anakuwa wa kwanza kukuharibu. Haiko ndio atakuchungia tena kwa sababu wewe ni wa kwao, anakuharibu zaidi hata kushinda yote, hata yule mwenyewe haiko wa kwenu. So ndio sababu ningetaka kusema hivi ya kwamba ni mzuri kutafutia watoto wetu wanawake, lakini tujaribu kufanya jambo fulani wazazi, tujaribu tunaweza wa direct. Hapana.
Kuchoose, hatuwezi kuwachagulia, lakini tunaweza kuwa direct. Tunaweza kuwa direct tu, tukawa direct na kuwaambia kwamba no, angalia kwanza pale, ikiwa utapenda, na ikiwa mtoto haezi penda basi usimlazimishe wala usimshurutishe. Usimlazimishe kwamba ni lazima aoe pale, hapana. Ningependa kukuambia mzazi ambaye naye nifuata sasa hivi kutoka hapa Winnipeg Swahili TV ya kwamba usimlazimishe mtoto kuoa jinsi unavyotaka. Kwa sababu mimi naweza sema kwamba wakati ambapo unaenda kumtafutia mtoto wako mwanamke, ujue ni kama unaenda kuchoose wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unaenda kuchoose. Sio mtoto yako ndio ana choose, bali ni wewe mwenyewe ndio una choose. Kwa sababu ukienda kumtafutia utaanza kutafuta kriteria zako ndio zenye utakuwa unafanya. Utaenda kufuatana na kriteria zako, uanze kuangalia huyu msichana ni mrefu, huyu msichana ni mfupi, huyu msichana ni mnene, huyu msichana ni mwembamba, huyu msichana ni mwekunda, huyu msichana ni mweusi, huyu msichana ni mgani. Itatokana wewe mzazi ndio utaanza kutafuta kriteria zako. Ay. Wazazi tuache kutafutia watoto, tuache watoto watafute peke yao, kwa sababu wakati mmoja unapowaleta kuwatafutia, kesho watakulaumu. Kwa sababu katika ile nyumba kisichoendelea, kitu kisipoendelea mule ndani, lawama itakuwa kwako mzazi. Tunaweza kuwa direct watoto wetu watafute vijana ama wasichana ambao wanaweza kuoa, ambao kesho watakuwa wasichana wa ama future wives ambao watawalinda jamaa. Unaona? Lakini tusifanye vitu kufatana na sentiment, kwa sababu mimi ni businessman na mimi nafanyanga biashara na brother Kabo, tunafanya biashara. Sasa Kabo, naonaje mtoto wangu anaweza oa kijana wako, msichana wako, ama msichana wako anaweza olewa na kijana wangu. Tunamaliza deal. Hiyo ilikuwa trade, tulikuwa tunaita trade. Hiyo ni zamani walikuwa wanaita trade. Tunafika katika pombe, tunakunywa pombe, wale wanakunywa pombe. Katika pombe, kufuatana na historia, tunaanza kufanya ile kitu inaitwa kuanza kupana. Kijana yako ataoa msichana wangu, na kweli tunakubaliana partiri ya pale mule mule mupombe, na partiri ya pombe tunaanza kupana. Kesho unaanza kumwambia wewe sasa utaolewa na kijana wa fulani. Does it work? Oh my God. Naona dada yetu tena anasema aseme generation hii tuko kichwa ngumu sana, hatutaki kusikia the warning ya wazazi. Mashauri ya mzazi ni muhimu, ila tuko kichwa ngumu. Kweli kweli tuko kichwa ngumu, tunakuwa kichwa ngumu. Lakini dada yangu nataka kuambia hivi ya kwamba wazazi na sisi tumezidisha ama tuna exaggerate, kwa sababu huwezi kumtafutia mtoto mwanamke ama mwanaume, hapana. Yule mtu ambaye ataishi naye ndio anamjua. Mlee mtoto katika njia impasavyo hadi atakapokuwa mzee. Hivyo ndio mezali inasema. Sasa wakati ambapo unaenda kumtafutia mtoto mwanamke ama mwanaume, unaingia katika shida, kwa sababu ule mtoto kesho kitakachotokea kesho atakulaumu wewe mzazi. Atasema mzazi, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nilikuambiaka mimi sitaki huyu, kaenda ukamleta. Juu ya nini? Maybe unataka kusikia haya, umesikia haya, we ni pastere. Sasa mtoto yako ndo unaanza kusikia haya, unasema acha tu tumchukue akuje akae hapa, kwa sababu unajua ni mtumishi mwingine mwenzetu, unajua ni mchungaji, hatuwezi kumwaibisha huyu mtoto hivi na hivi. Kumbe haiko ndio lengo. Lengo ni wataishi katika nyumba, wataishi katika nyumba. Mzazi, please, nataka tubadilishe hatua, nataka tubadilishe kuona tofauti. Ikiwa wewe uko mzazi na unaweza taka kwamba mtoto yako aoe mwanamke mzuri, basi ni mzuri kumuita, mpatie ile go ahead, mpatie ile nafasi aende aongee, akimaliza kisha alete nyumbani. Asante sana. Mimi naona simu kutoka kwa Brother Olivier. Brother Olivier, karibu.
You can tell people,
Karibu sana.
I don't know if that mosquito or what you call the down raining all night. That is the different kinds of rain.
Halo.
Karibu sana ndugu Olivier.
Asante ndugu yangu, habari huko?
Mzuri kaka, naona ni kama unataka kuweka comment pia.
Ndiyo, niko nafuata emission.
Ndio, asante sana. Ningetaka uweke comment kwa sababu tuko tunaongea juu ya mambo ya kutafutia mtu mwanamke ama mwanaume. Unakuta kwamba wazazi wetu anaamua anasema, mtoto yangu mimi lazima ataoea kwa Papa Bahati, na ana insist. Sasa wewe unaona aje, SK hiyo ni point iliyo bora ama je?
Okay, unajua kitu kiko, niko na point mbili zile nilikuwa nataka nilete.
Ndio.
Unajua mageneration ya wazazi yetu hapo ilikuwaka, unaweza pata huyu anaona huyu ni fille wa bien, huyu mshamuka yuko na wafie, ana suggérer wana ndio wafie wangu, garçon wako kama ndio angalia huku kwangu.
Ndio. Ndio.
Right? Na watu wanakuwa wanaoana vile. Na haiseme kama haimaanishi kama juu wazazi yako walikusaidia kupata mwanamke au walikutafutia mwanamke ndio kusema ndoa itaharibika. Unaelewa? Kwa sababu mimi ndakupatia example. Baba yangu na mama yangu pale wa connectaka. Unasikia rafiki yake na papa aliambiaka mama bwana, mimi najua kaka grangu mwenyewe, iko célibataire ni grand wa vrai, vraiment uingia contact naye.
Ndio. Ndio.
Wakiingia contact na leo story inaendelea, viko 37 ans ya mariage.
Ndio.
Viko bien, viko na amani na upendo. Sasa lakini generation yetu kuamo leo, unaelewa, ni generation ya social media, ya fast food.
Ndio.
Unaona wagarçon bashaingia kuma Instagram, banaangalia bafie wa modèle na modèle hawatosheki. Lakini kwa kusema ukweli, mzazi wa mtu iko na bon intérêt kwa kijana wake ama kwa msichana wake, kusema wane huyu garçon ni garçon mimi tunaona anajiheshimia, ama huyu fille anatoka familia yenyewe anajiheshimia, angalilia pale.
Ndio.
Unaona, mie kwa nilitokea Bukavu, ilikuwa makati mwa wafanya, unaona bashamuka abata elo, mimi nasema mzazi anaweza kusuggérer mwanamke ama mwanaume kwa fille wake ama kwa garçon wake, lakini hapana kuforcer.
Ndio.
Unaona? Parce que mzazi anapenda kitu cha mzuri kwa mtoto wake.
Ndio.
Kila mzazi anapenda kitu cha mzuri kwa mtoto wake.
Ndio.
Sasa mzazi anaweza tu suggérer bwana, ewa ndugu yangu Olivier ama mtoto wangu James, ewa pale kwa ile famille ndugu Baleke pale kuna bafie wakiangalangalala bien, wanakuwa na tabia mzuri, unatembea huko uangalie kama utabarikiwa. Hiyo ni mzuri. Lakini leo vijana leo ndugu yangu Baleke,
Aha. Umepoint, unasikia umepoint point ya mzuri sana. Unaona, that's what I said, direction.
ndio
Una direct, but you don't choose.
exactly direction, direct, yes. Don't choose for them, yeah?
Aha.
Choosing is a different story. Unajua utaishi nao, lakini mzazi anaweza kudirect.
Aha. Ndio.
Na kama unaona batoto ya leo bashakuwa na uyuai kushinda wazazi yao, eh? Batoto ya leo wanafikiri washinda wazazi akili, lakini hapana. Ile mzazi ni mzazi tu.
Ndio.
So mzazi anayua bwana mtu huyu fille anatoka mjamaa yenyewe, there's values in that family. Unaona? So unaona ko kijana mwenyewe anaweza naoa fille mwenyewe alikomala tuseme, na mama mwenyewe alikomala mu mafaçon mwa madésordre. Unaangalia ndio ni fille ni msichana ni wakiana, iko hivi iko hivi, lakini unaangalia kwa macaractère za jamaa zenyewe ule msichana hana. Unaona? Lakini ndio ni msichana mzuri. So unaangalia ndio maana naona divorce inakuwa mingi surtout kwetu Ulaya, ndugu yangu Baleke.
Ndio.
Huku kwetu Ulaya inakuwa mnapendana kisha mnaoana. Zamani kwetu ilikuwa mnaoana kisha mapenzi nakuya. You get married then love comes.
Yes.
Unaelewa? Kwa sababu love grows. Mapenzi nakomalaka.
Aha, d'accord.
Mapenzi nakomala pole pole, lakini watu wengine leo wanapendaka mapenzi ya fast love, ndugu yangu, ya fast food. Mapenzi make leo leo mpendane na mpendane maka kumuni, mwake mnaona mapenzi ya balaa. Kisha kesho unasikia wale watu walikuwa pigana na balaa, mavideo kila siku, mafoto kila siku, mambizi za kuma social media, banaachana vilikuwa. Una mapenzi ilikuwa mingi sana, Too much of it at once. So mimi nasema haiko ubaya kumzazi kusuggest. There's a difference between suggesting and forcing somebody to do something. Na leo ndugu yangu, yeah,
So, okay. Acha nikikuuliza hivi Brother Olivier.
ndio
Sasa wewe kama wewe, madhara gani yenyewe unajua ikiwa mzazi wako anaweza kukuchagulia mwanamke, madhara gani yenyewe unajua inaweza tokea baadaye, the consequences?
consequences, oh no, in everything there's consequences, right? Unaelewa ndugu yangu?
Ya tuongee ku negative side kwanza kwa sababu tunajaribu kuangalia in all points.
So ndio, lakini ndio, yes.
Yeah.
Kwa hiyo consequence inakuwa nini?
Mzazi alikuforce, let's say there's a forcing. Mzazi, kwa hiyo kuna wazazi wa hivyo, wazazi wanasema wane hauta huyu ndio utaoa, huyu utaolewa na huyu.
Aha.
Kisha unaolewa na huyu and then there's no compatibility. Hamko compatible.
Hamko compatible, yes.
Unaelewa? Kisha kesho mariage inakuwa maproblème, baba mama, unaona wengine wanamkaka masura ziliharibika juu mangumi kila siku. Unaelewa? Inakisha nasema ni babangu nyuma alisema hii maproblème. Ni babangu nyuma alisema hii maproblème. Mais haiko hiyo kusema tu kitu wale wazazi walikusema wale kusuggest uoe fulani, ndio kusema wale kusema ile maproblème. Ndio watu wengine wanakutana mabare, wanakutana makanisa na wanachana kesho nao. So there's a risk everywhere, lakini problem inakuwa wazazi wakiforce mtoto wao kuoa mtu fulani na kuolewa na mtu fulani, ile ndoa kama haitumike vizuri, ndugu yangu, but ni wazazi ndio watapata blame, bata blame wale wazazi.
Ndio.
So ndio maana mimi nasema mzazi anaweza kusuggest kwa mtoto wake, anasema bwana, ndugu mtoto wangu, kuna wasichana wazuri kwa Baleke, uende huko uangalie, ukifurahia, haya, Bwana asifiwe. Unaelewa? Mzazi garçon lazima okay, kama my parents knows what's best for me, kama wanasuggest niende huko, acha niende nijaribu niangalie. Haiko mbaya, haiko vraiment mbaya, lakini leo wasichana shiwa vijana leo, ndugu yangu Baleke, tuko na wabuyuwai mingi na we don't wanna listen to our parents anymore.
No, sasa unajua in the other way kuna wakati moja unakuta mtu kwamba anaangalia anasema kwamba okay, wewe Olivier una mtoto, Baleke ana mtoto.
Wengine,
Sasa wewe Olivier kama baba unaanza kusema yule msichana Baleke kanakuwa kazuri kanakuwa hivi.
yeah.
Sasa wewe baba ndio uko unachukua, wewe ndio ulishapenda yule msichana, ushaangalia makriteri zako wewe. Sasa kisha unaenda naambia mtoto yako enda oa kwa Baleke yule msichana wake hivi na hivi. Eske ni wewe ndio uko naoa ama ni kijana wako ndio anaoa?
Unaona ndugu yangu, hapo sasa kama baba ama mama waliforce garçon wao utaoea hapa, ama wewe bado unasema fille wako wewe utaolewa tu na garçon wa Olivier, unaelewa? Pale inakuwa ingine dossier ile sasa. Lakini sasa garçon wako akiangalia anafurahia naye yeye peke. Unasema tabia nzuri kwa sababu vile mwangaza, ndugu yangu.
Ndio.
Kila mtu ataiona anataka kama hii ni tabia nzuri. Na atafurahia yeye peke, atafanya decision ya kuoa yeye peke bila kukuwa forcé.
Okay. Ile nilikuwa nataka kusema eske kwa nini hatuwezi sisi kama wazazi, kwa nini hatuwezi kuwa tunapatia watoto wetu shwa kwanza watafute kisha watuletee ndio watuoneshe, kuliko sisi maybe tuwa direct waende juu.
Aha.
Tukiwa direct tutakuwa kama tunahusika ndani.
Mzazi anaweza kusuggest, ndugu yangu. Mzazi iko na droit kusuggest. Kwa hiyo ndio baba yako, ndio mama yako. They have a right kusuggest. Wane Olivier, mimi sasa kabla sijaoa, ndugu yangu Baleke, hii ni kweli.
Ndio.
Bazazi yangu walinisuggest wasichana wengi. Ndio waliangalia hapa one, huu wa hii familia ni familia ya kujiheshimia, mko ni familia mshamuka, watoto ni wa Kristu na sisi tuko wa Kristu, angalia huku.
Ndio.
Unaelewa ndugu yangu?
Ndio.
So na mimi nasema okay, na mimi naangalia nasema mimi peut-être ndio ni sio yuko bien, mais hainaweza mashua mimi nafurahia. Unasikia, niko na maguzo zangu mimi napendaka.
Ndio.
Sasa napenda nyama yangu ya kuchoma, ni ule dada pale ni wa huyo.
Ndio.
Sasa bwana, mimi napenda ule kugriller mimi. Na ile unaendelea vile. Lakini mzazi alisuggest.
Nataka kukalangiwa, wataki huyo.
Nataka kukalangia pesa changu huyo wa. Sasa ile wako na kilima pale wanatia ndagala, wanatia drama hii.
Ndio.
Unaona? Uko na tunoweka ukali mu grand soup. Yeah.
Hiyo kabisa ni mawazo mzuri, nashukuru sana kusikia hiyo contribution yako kabisa. Juu tuko tunaangalia tunakuta kwamba watu wengi tunakuwa na ile ma challenges zenye watu wanakuwa nayo. Nasikia mtu anakuambia oh no, nikimchagulia mtoto wangu, kwa sababu tulijaribu kuangalia reference ya Biblia wakati ambapo Abrahamu alienda kumtuma mtu aende amtafutie mtoto yake kwao. Unaona?
Ndio.
Aende amtafutie kwao. So
Owe Israeli alienda oa kwako. Aha. Kuna baraka ndugu yangu, kuna baraka kwa hiyo kwenda kwetu. Kuna baraka huko nako. Kwa sababu unajua tunachoma mingine sio tunachoma mingine ya Bulaya. Unakutana wanawake wiko na makitia ziko très différent. Unasikia?
Lakini sasa mbona sasa kuna wale ambao wametoka kunyumba wanakuja wanaletewa kunyumba, lakini nao ndo wanakuja kuwa mahedeke hapa.
Unakutana mwanamke, aha.
Wale make kama haujue tradition na culture yako, maanake hujui unatokea wapi.
Ndio.
Unaelewa? Mimi naona watu wenyewe biko Canada, balikia Canada ndugu yangu waleki banafanya 2 days za Canada, 3 za Canada. Unamkutana barabara anambia habari ndugu yangu, anambia "Ah, I don't speak Swahili. I'm not comfortable speaking Swahili."
Oh wow. That's another thing.
Mimi namwangalia nasema na mimi niko business hapa, mimi naongea, mimi nikiona ndugu yangu Mswahili mimi naongea, mimi nafurahi.
Ndio.
Wewe uko tena 3 za hapa unasema you don't speak Swahili. Ni mtu mwenyewe hiyo culture yake na hiyo valeur ya culture yake. Baba watoto wewe wanafikia wanaharibika hapa ama wewe wanaharibika kichwa na inaharibika, they don't understand the value of their culture.
Okay.
Unaelewa ndugu yangu?
Yeah.
Na point sasa nadhani malize ni nini?
Ndio.
Mandoa mingi zinaharibika hapa. Haiko sema wazazi wao wenyewe waliwachagulia wanamke au wanaume. Hapana, walikutana na tuseme mabare, walikutana na mafete, walikutana na marriage zinaharibika. So it's not to say that only marriages where the parents suggest ama wana suggest msichana kwa mvulana wao ndio zenyewe zinaharibika tu, hapana. Kwa sababu kuna wengi zinaharibika zenyewe walikutana na makunde rupe zao na marriage zao zinaharibika.
Okay.
Yeah. Asante ndugu yangu.
Asante sana. Ndio, nashukuru sana kwa kuendelea kutufuata pia na tunashukuru.
Mbarikiwe sana vraiment, hii kipindi mzuri, mimi nafurahi niko naifuata.
Ndio, asante sana, tunashukuru. Tutajaribu kuendelea kukuwa na fanya fanya kwanza kwa ajili ya kuleta mada fulani fulani ili tuangalie namna gani, kwa sababu tuko hapa kusaidiana.
Kusaidia community ndugu yangu, endelea na kazi, ubarikiwe sana.
Ndio, asante sana, Mungu akubariki pia kwa kuita.
Asante, bye.
Bye. Asante sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tulikuwa na brother ama ndugu Olivier ambaye tulikuwa naye hapa kwenye mtandao wetu wa Winnipeg Swahili TV, ambapo tulikuwa tunazungumzia kabisa mambo fulani, tuko tunaongelea mada yetu fulani ambayo imekuwa mada kubwa sana. Nimesema ya kwamba ikiwa utajisikia kwamba unaweza kuchangia, unaweza kutupigia simu, unaweza ipiga kwa WhatsApp tutakuchukua. Unaweza piga kwa WhatsApp tutakuchukua hiyo namba ambayo iko hapo kwenye screen. Ikiwa hujaipata acha ni kuwekea hayo, iko namba hapo mbele kwenye screen ambayo unaweza kufuata. Tulikuwa tunaongea changamoto ziko kubwa sana na changamoto ziko mingi sana ambazo zinatokea wakati ambapo wewe mzazi unaingia katika hali ya kuweza kumchagulia mtoto mwanamke. Kama vile ndugu Olivier alisema, unakuta kwamba direction ni mzuri. Nilisema mbele nikasema kwamba direction ni mzuri, mwelekezo ama mwongozo ni mzuri, ili kesho isikuje tokea masababu ama mashida ya kusema kwamba kama isingekuwa wewe baba yangu singekuwa hivi, kama haingekuwa mama yangu singekuwa hivi, na ingekuja kuwa changamoto kubwa kesho. Sasa tuweze kuangalia namna gani tutaweza kuavoid, tutaweza kukwepa hizi changamoto ambazo ziko zinatukujia kila siku. Nimesema ikiwa una comment unaweza kucomment, ikiwa unajisikia kwamba unaweza kupiga simu unaweza kupiga simu ili uweze kuchangia, wengine waweze kusikia pia mawazo yako kama wewe. Na unajua kuna vitu vingi ambavyo vinatutokea ndani. Kuna kitu ambacho mimi naogopa katika maisha yangu, kitu ya kusema kwamba leo inafika wakati ambapo naanza kusema oh, sijui mie ule mwanamke singempendaka, kama ingekuwa baba yangu singeoaka. Unaona? Wandugu, tusifike mwayo kiwango, tusifike mwayo kiwango, tusifike mwayo kiwango. Ikiwa kweli ni muhimu na ni mzuri kwamba wazazi watutafutie wanawake, tutafute basi, tulete wake kwa wazazi, ama tulete waume kwa wazazi, tuwapropose. Na sijui itatokana na nani, na wewe mwenyewe jinsi unavyojisikia, ikiwa unaweza kuhusisha wazazi wako katika hali yako ya kutafuta mke, ama ni wewe mwenyewe unaweza kuamua. Tulisikia ndugu Olivier anasema kwamba kufatana ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ni watu wamejichagulia wenyewe, wakaamua kuchukua wenyewe. Sasa swali langu ni kwamba eske ukichukua mwenyewe una good choice ama hauna good choice? Endelea kuleta mchango wako ili tuweze kusikia nini ile ambacho unaweza kutusaidia mawazo yako. Ikiwa na mawazo andika comment, ikiwa hauna Wakati wa kuandika comment unaweza kupiga simu ukachanga mawazo mawili matatu. Karibu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Naendelea bado, tunaendelea tu kuchunga, tukiendelea kuchunga bado tutaendelea kupata ka break kidogo. Baada ya ka break, kumbuka mada yetu ni kwamba je, ni vizuri mtu kumtafutia mume ama mke mzazi kukutafutia mke ama mume? Hiyo ndo mada yetu ya leo. Baada ya break tutarudia na utakuwa una endelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV ambapo tuko live. Bado tunaendelea kukupatia dakika kidogo, na baada ya hapo tutamalizia hapo kabisa.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
Basi bila kukawia, nilikwambia kwamba tutakwenda kuwa na wewe tena. Baada ya hiyo tutakuwa pamoja na wewe. Endelea kuleta comment yako. Na jambo lingine nitaka kuambia kwamba kumbuka bado tuko kwa community, tuko bado na kilio ama na matanga ambayo tulipoteza president wetu wa community ambaye wale wanamjua, na bado tunaendelea ku contribute ama tunaendelea kuchanga changa kwa ile michango ambayo utakuwa umepata, utaendelea pia kusaidia. Na kwa hivyo tunaendelea kusikia kwamba kuna mabadiliko fulani fulani ambayo yanaendelea kutokea kwenye program hizo, kwamba maybe mazishi inaweza kuwa date 12 ya December huko, ndio tumesikia hivyo, na tunaendelea bado kufuatilia fuatilia kusikiza program jinsi zipo, na endelea pia kuendelea kujiunga na wengine, na Mungu atakubariki. So kwa hivyo ninaendelea pia kukukumbusha kwamba kufuatana na hali ambayo tuko nayo ya coronavirus ambayo inaendelea kutembea katika community na mahali pengine, tunaambiwa kwamba usisahau kwa leo ni mandatory, ni requirement ya kwamba uweze kuvaa maski kote kwenye utakuwa, uvae maski yako kusura, uweke ili uweze kujikinga usiambukize wengine, ukiwa unakuwa na symptoms na vingine ambavyo vinaweza unaweza kuambukiza wengine. Na endelea kuivaa ikiwa utakuwa nayo, watakupiga ticket, watakupiga fine. Lazima ukuwe na mask. Saa hii ukitembea bila mask watakupiga fine ya 200, 300 na kupandisha. Na zaidi usikose kusanitize tena, usikose kutumia sanitizer, kusanitize mikono yako mahali kote ambapo utagusa. Kumbuka kusanitize mahali kote utakapogusa. Mada yetu ni kusema kwamba je, ni vizuri mtu kumtafutia mtoto yake mwanamke ama mwanaume? Piga simu, leta mawazo. Piga simu, namba ya simu iko hapo mbele kwenye screen. Piga simu, hata kwa WhatsApp unaweza iweka, unaweza ukapiga, utatupata pale. Piga simu ili tuweze kusikia mawazo yako ambayo unayo kuhusu hii mada yetu ya leo. Tumesikia ndugu ama brother Olivier akileta mawazo sema kwamba kweli na kweli tukiangalia zamani kuna watu ambao waliweza kuunganishwa ama waliweza kuconnectiwa, ile tulikuwa tunaitaga kuko makoli zenye zilidumu na mpaka sasa wanaendelea, wana watoto, wamezaa, wamekaza kwa nyumba na wanazeekeshana, na ni watu ambao walichaguliwa na wazazi wao wake zao ama waume. Na lakini leo watu wanajichagulia pia, hawadumu katika ndoa. So hatuongei leo juu ya ndoa zaidi, lakini tunazungumzia tu juu ya uchaguzi, juu ya kuchaguliana, juu ya mtu kuchaguliana. Nipatie like zako, weka likes zako, na pia endelea kushare video, endelea kupiga comment ili tuweze kusikia mawazo yako yako vipi. Mawazo yako yako vipi wewe mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Nataka tu kuambia kwamba tuko ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukushushia vitu kila mara na dakika, na mimi ambaye niko ndani ya studio kama kawaida ninaendelea kukuletea Vitu kama kawaida. Ni mimi Brother Baleke, ambaye ikiwa haunijui mimi naitwa Baleke. Baleke ndio jina langu. Mimi ni mtu wa Uvira kabisa kule, tena Kiliba pale ndio kwetu kabisa, pale ndio tumezaliwa, pale ndio kwenye kitovu changu kiko pale. Isipokuwa tunakuwa hapa Canada kwenye studio zetu, lakini tunaendelea bado kukumbushana. Na haswa zaidi unakuta kwamba tunafanya vitu hizi kwa Kiswahili ni kwa sababu tunataka pia kusaidia watu. Unajua tumekuwa na machangamoto katika community, tuna Vifaransa, tuna Viingereza na vingine, tuna Lingala na vingine, lakini tukaonelea ni mzuri pia kuwa na Kiswahili pia, ili tukue tunazungumuza mambo fulani kwa Kiswahili. Nashukuru watazamaji wetu ambao mnaendelea kututazama. Nataka tukuambia kwamba kumbuka kesho ni Jumapili, ambapo ijapokuwa kuna ma lockdown, kumbuka kujiunga na wengine kwenye mitandao ili muweze kuendelea kufuata neno la Mungu pamoja. Unajua wakati ambapo unaendelea kuwa mbali na neno la Mungu pia linakuweka mbali zaidi na unafika mahali ambapo unasahau, lakini naamini ya kwamba hautasahau, ila utaendelea kufuata. Kuna nani zinaendelea kwenye Zoom, ma program zinaendelea kwenye Zoom, na hizo zote ni kwa ajili ya neno la Mungu. Wa Kristo wote wa kanisa zote mjiunge pamoja ili muweze kumshukuru Mungu, sababu kipindi ambacho tuko ndani kipindi kigumu zaidi, kipindi kizito ambacho kweli kinakuwa hakiko kipindi rahisi. So kwa hivyo nataka kukuambia kwamba mtazamaji wetu ambaye anaendelea kutufuata, ikiwa una comment, weka comment yako, na ikiwa unajisikia kwamba unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kutuma like zako. Najua wakati unanipatia like yako na ni encourage na mimi kuendelea kukufanyia vitu vizuri. Unajua hii mambo ya ndoa, hii mambo ya ndoa ambayo tunazungumzia kila mara inakuwa ni changamoto. Tutakuwa tukileta vipindi mbalimbali juu ya mambo za ndoa na vingine, na pia kwa msingi wa Biblia. Na nataka kukuambia kwamba wewe ambaye unaweza kuwa ulipatikana kwamba ukachaguliwa mke na mume na baba yako ama na mama yako, na nafikiri walikudhamini, ndio sababu walikuonesha kwamba tukumchagulie mtoto wetu, kama vile neno linasema kwamba Yesu neno la Mungu linasema kwamba mzazi hawezi kumpatia mtoto yake nyoka kuwa ni samaki, wala hawezi kumpatia mtoto yake mawe kuwa ni mkate. Yaani mzazi anapokutafutia sometimes, wacha niseme vile, wakati mmoja mzazi anaweza kukutafutia, anaweza kufanyia shua ama choice ya mzuri yenye inaweza peut-être tomorrow, kesho unaweza kumkumbuka. Na pia kuna tena ile anaweza kufanyia bad choice ama wrong choice, kisha kesho ukaja ukapata balaa ya maisha. Lakini jambo ningesema tu, wakati na happen vitu kama vile, basi ikuwe funzo kwa maisha kwa kila mtu, sababu kuna mifano fulani fulani ambayo tunakuwa nazo, mifano ambayo tunazijua, watu ambao walichaguliwa wanawake na walichaguliwa wake na wandugu zao, lakini leo vitu ambavyo vinatokea, ule mtu anakuwa wa kwanza kumlaumu, anasema mimi nitaka kuoa huyu, lakini juu ya huyu akanifanyia hivi, leo mimi nahangaika. Unaona? Na sasa inakuwa too late kusema aweze kumwacha kwa sababu haiko rahisi. Inakuwa too late kusema hawezi kumwacha sababu wamezaa watoto wengi na hakuna jinsi anaweza kumwacha tena, ishafika mwisho. So wakati ambapo utakubali kuoa ama kupata mwanamke, tafuta mwanamke wako mwenye unajisikia kwamba huyu ndio nitaishi naye. Najua kuna udhaifu, kila mtu ana udhaifu, wanaume wana udhaifu, wanawake wana udhaifu, kila mtu ana udhaifu katika maisha ambayo tunayoishi. Lakini tujaribu kuchukuliana, tujaribu kuelewana. Mzazi wako anaweza kukuchagulia mwanamke, mzazi wako anaweza kukuchagulia mwanaume, ama wewe mwenyewe unaweza jichagulia mwanamke ama mwanaume na ukafanya wrong choice. Unaona, bado unaweza kusema mzazi, ningesikia mzazi wangu maybe ningekuwa niko sawa. Lakini nataka kuambia hivi, all in all, kwa yote tuendelee kumtegemea Mungu. Tuendelee kumtegemea Mungu, kwa sababu ukiangalia katika hii kitabu, huyu mtumishi wa Mungu katika hii kitabu cha Mwanzo, huyu mtumishi wa Abrahamu hakusema kwamba aende asimame aanze kuangalia maforme za wanamke.
Sijui aanze kuangalia huyu iko hivi, huyu iko hivi, acha nichague mwaba, nianze kuangalia huyu anajenga hivi, huyu anafanya hivi, ana sura nzuri, huyu anafanya hivi, huyu anafanya Biblia inasema alikaa, ukisoma hapo 11 chini, aseme alimwambia Mungu, akaweka kriteria, akasema Mungu, napenda mwanamke yule atakayekuja ashote maji na anipatie maji, kisha apatie na ngamia zangu maji, yule ndio nitamchukulia mwana wa bwana wangu. So kwa hivyo nataka kukuambia, naona Pastor Theo ana Pastor Theo, tuko tunasema ikiwa una mawazo fulani unaweza kupiga simu ili tuweze kusikia pia contribution yako ya mada yetu ambayo tuko tunazungumzia. Na tumesema mshare video, tuko tunazungumzia kuhusu je, ni vizuri mtu kumtafutia mtoto wake ama mtu kutafutiwa mume ama mke, mzazi, mke na mzazi. Yani wewe kama mzazi unaweza mtafutia Jeremy mwanaume mwanamke ama Adasa mwanaume. So ndio point tuko tunaongea. Na ikiwa unaweza kumtafutia, madhara gani yanaweza kutokea, na ikiwa ama mafaa gani yanaweza kuwa pale. Ndio sababu tulisema kwamba piga simu, changia, tusikie namna gani mawazo yako kuhusu mada hii ya leo. Mbele nitakwenda kuimaliza, ningependa kuwapatia chance. Unaweza kucomment, unaweza kutuma, kupiga simu. Namba yetu ya simu iko hapo mbele kwenye screen ili uweze kuchangia. Basi nitakwenda kuwapatia nafasi kidogo kwa comment. Ikiwa kuna comment nitakwenda kukupatia comment, ikiwa hakuna comment tutakwenda ku almost ku wind up. Yeah. So karibu watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Na baada ya hapo kuna kawimbo kamoya mimi napendaga sana ka zilizopendwa, kanazungumzia juu ya wazazi, na tutaweza kuja kukafuata baada ya hii, na Mungu atakubariki. Basi baada ya hapa tutarudia tena, tutarudia na tutakwenda kumalizia. Ikiwa utakuwa uko na point, basi utakwenda kuleta point. Ikiwa hautakuwa na point, basi Mungu atakubariki.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
Basi uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukualika kila mara, na nataka kukuambia tu kwamba tutakwenda kukuletea tu maprogramu zetu kama kawaida. Nilikwambia kwamba tuko tunataka kufanya tutakuwa tunakuwa na Zoom, tutakuwa tunafanya Zoom ama video call ambayo tutakuwa tunafanya kwa kuweza kukuwa tunakuwa na mada, tunaweza kuwa na mada na tukawa na mtu ama anaweza kuzungumzia. Kumbuka tulikuwa na kipindi ya The Wind of Revival ambayo ilikuwa inaletwa na mchungaji ama Pastor Theo, lakini kufuatana na ile hali ya ambayo tumeambiwa kwamba lazima kila mtu akae kwanza nyumbani, tufanyie vitu zote kwa kama ni kwa online, kama ni nini. So hatutakuwa na wakati wa kuweza kusema kwamba tunaweza ku call in watu ndani wakuje kwenye studio, lakini tutakuwa tunaangalia namna gani tunaweza wachukua kutokea kunyumba kwao ili waweze kuwa nafanya vipindi na kuendelea kuchangia na sisi tukiwa hapa kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Endelea tu kufata Winnipeg Swahili TV kwa vipindi mbalimbali, tutakuwa tukikuletea vipindi mbalimbali, mada tofauti ili kuweza kusaidia community. Mimi nasemaga ya kwamba hakuna mada mpya katika ulimwengu huu. Kila mada inakuwa mada, hakuna mada ya zamani, kila mada inakuwa mpya kufatana na jinsi inazungumziwa na kufatana na jinsi imekuwa exposed. Unaona? Wazazi ambao tunaendelea maybe kuendelea kila mara kutualika, tunaweza kuzungumzia mamada fulani fulani ambazo zinaweza kuwa za maana zaidi kwa ajili ya kutusaidia na kwa ajili ya kuendelea Kuleta mwangaza zaidi kwa community. Unajua kwa community kunakuwa mambo mengi zaidi ambayo tunabidi tuzungumzie. Kwa sasa hali ya hewa inabadilika hapa Canada, tunakuwa na snow, tunakuwa na baridi, na hivyo vyote vinahitaji tuzungumzie namna gani tunaweza kujikinga, namna gani tunaweza, unajua wakati baridi inakuja hivi, inakuja na mambo mengi, inakuja na misiba ya magari, uterezi barabarani, inakuja na hewa tofauti, watu hawataki kuvaa vizuri. Ni wakati ambapo unapaswa kujua kuvaa, kutumia gloves, kutumia sharpe, kujifunika vizuri kwa sababu ya ile baridi. Sasa tena inatokea na corona ndani, ama hizi virusi zenye zinaendelea kuingia zinatokana na mabaridi, hizo vitu zote unaona. So kwa hivyo ningetaka tu kukutahadharisha mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba bado tunakuhitaji, bado tunakupenda, na bado sisi tuko hapa Winnipeg TV, mnatuhitaji bado tuendelee kuwafanyia kazi. So kwa hivyo ningetaka tu kuambia kwamba endelea kushare video yetu, endelea kushare video yetu kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, endelea kushare video kabisa, endelea kushare video yetu, endelea kutufuata kila mara, endelea kulike page yetu, endelea pia kwenda ku YouTube, angalia hizi video zenye ziko, maybe unaweza kuwa ulipitwa, lakini ukienda kwa YouTube unaweza kuipata pale. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tuko tunawaambia msubscribe kwenye channel. Unajua hatujaanza ku stream live kwa YouTube kwa sababu kuna requirement ama kuna ma requirement. Naweza sema requirement ni kama kuna ile vitu ambayo tunahitajika tufanye, na hivyo vitu ambavyo tunahitajika kufanya ni kwamba tunalazimika tufikishe tuseme watu fulani 1000 tuseme subscribers, ndio unaweza kuwa na stream live ku Facebook. So kwa hivyo ningetaka kusema kwamba wakati usiingie tu ku Facebook, ku YouTube kisha uangalie tu bila kusubscribe. Subscribe, enda pale kwa ile kakitu kekunda pale ka red, piga pale subscribe tu. Ukisha subscribe basi utasubscribe ni moja tu. Ukisha subscribe, ukitaka sasa kuwa unapata video zetu, unaweza weka ile kakengele kale ka notification pale, ili wakati ambapo tunaweka video unaipata na unaisikiza na unaiangalia, pia unachangia na wengine, kwa sababu itakuwa ni kitu cha maana kwetu kwa kutusaidia. So kwa hivyo ningependa kukuambia mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, asante kwa kuendelea kutufata na tunakushukuru kwa wewe ambaye umechangia video yetu, kwa wewe ambaye umeita.